Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi na mimi kuchangia. Awali ya yote napenda sana kumpongeza Rais wetu Samia Hassan kwa kazi kubwa sana anayoifanya. Lakini pia napenda kuipongeza Wizara ya Maendeleo Jinsia na Watoto pamoja na waziri wake na naibu kwa kazi kubwa wanayofanya. Mimi mchango wangu leo utajielekeza katika swala la ukatili wa watoto. Swala la ukatili kwa watoto limekuwa ni changamoto kubwa sana katika taifa letu na limekuwa likiongezeka mara kwa mara. Na kama tunavyofahamu, watoto ndio taifa la kesho. Watoto wanaandaliwa kuanzia wanapokuwa tumboni, tangu mama anaposhika mimba na maendeleo ya mtoto pale ndiyo yanapoanza. Mimba ikiwa haitatunzwa vizuri, hata ukuaji wa huyo mtoto atakapozaliwa hautakuwa mzuri. Sasa mtoto anakuwa na mwisho mtoto anazaliwa, lakini sasa anapofika duniani na kuanza maisha anakutana na changamoto. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Na katika kamati yetu ya huduma za jamii tumeliangalia swala hili la vitendo vya ukatili jinsi ya watoto na jinsi ambavyo linaendelea katika nchi yetu. Kwa takwimu za polisi ambazo wizara imetupatia ya mwaka 2020 inaonyesha ripoti ambazo zimeripotiwa polisi. Japokuwa hizi ripoti zilizoripotiwa polisi wote tunaamini kwamba zitakuwa sio zote zilizoripotiwa, lakini kwa hizi chache ambazo zimeripotiwa bado zinatosha kutupatia picha halisi ya ukubwa wa hili tatizo. Kwa mfano, matukio yaliyoripotiwa jumla yake ni 11,429 ambayo hayo yametoa taarifa katika vituo vya polisi, na matukio yaliyotolewa taarifa ni ubakaji ambayo ni 5899, mimba ya kwa wanafunzi ni 1677 na ulawiti ni 1114 pamoja na kuzorota kwa masomo ni 790 pamoja na mashambulio ya mwili ambayo ni 350. Mheshimiwa Spika, hawa ni zile ripoti ambazo zimeenda kuripotiwa katika vituo vya polisi. Lakini tunajua kabisa katika utamaduni wetu wa Kiafrika, tofauti na tamaduni za nchi za nje, ambapo mtoto hata anapopigwa kibao na mama yake anachukua simu pale pale mezani na kuipigia ustawi wa jamii, na ustawi wa jamii unamchukua na kumpeleka katika vituo vya kulelea watoto, na huyo mzazi hata muona mtoto wake. Sasa hilo ni tofauti na kwetu. Kwa hiyo wazazi wanaogopa sana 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 kuwafanyia ukatili watoto. Lakini katika nchi zetu za Kiafrika au sana sana na Tanzania ikiwemo, vitendo vya ukatili kwanza tafsiri yake ni ngumu. Kumchapa mtoto kama waziri mkuu alivyosema leo, na mimi pia nilikuwa nataka kusema mimi kiboko hapana. Kiboko sio adhabu kwangu. Mtoto tiba yake ni kuongea na mtoto. Lakini sasa katika nchi yetu tunaona kwamba familia hazijachukua nafasi yake. Ubakaji wa watoto takwimu zake hatuna. Kwanza ubakaji imeanzia wapi kwa mtoto? Mtoto wa miaka 3, mtoto wa miezi 6 amebakwa, imeanzia wapi? Huu ni utamaduni wa wapi? Mimba za wanafunzi. Swala kubwa hapa ambalo mimi naliona ni kwamba wazazi hatujachukua nafasi zetu kuongea na watoto. Hata mtoto akizaliwa tu, pale unapokuwa mama unamnyonyesha, unapoongea na mtoto anakuelewa. Hizo ni tafiti zinavyoonyesha. Mtoto unapoongea na mama, unapoongea na mtoto, mtoto anacheka, ananyonya na kuangalia, unamsemesha, anaelewa. Kwa hiyo hata baadaye atakapokuwa na mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, unavyoendelea kuongea naye, unasogeza ukaribu wa yule mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni mwanzo wa kuwa karibu na watoto. Na swala kubwa ni kuvunja ukimya kwa watoto.
Tutakapovunja ukimya kwa watoto, watoto wakiwa karibu, hakuna jambo watakaloficha. Kama katika nchi zilizoendelea, mtoto anaweza kupiga simu kwa, yani anampigia mamake, mamake amempiga tu kibao kidogo tu, ananyanyua simu, mama, I'll call the social worker. And she or he calls the social worker kwa mama yake aliyemzaa. Hivi kwetu sisi wa Tanzania tunakwama wapi? Tukianza kuwazoeza watoto wetu kuongea mambo mazuri tu, mambo ya kawaida, mambo ya ngono, mambo ya sehemu za siri, mambo ya vitu vingine, mambo ya nini, watoto wanaelewa na watatupa taarifa. Hizi ukatili mingi utapo. Tunakuja kusubiri mtoto amelawitiwa mara 30, mara 40 mpaka ameshakubuku. Siku umemkamata ndio mama au baba mbio unakwenda polisi kuripoti. Hasa unaenda kuripoti nini? Baada ya muda tena na wewe mwenyewe mzazi ni maskini, unapenda pombe, unakuta tayari imesha. Sasa mimi labda napenda kusema tu, serikali umefika mwafaka wa kuchukua hatua. Tukae chini tuchukue hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na watoto, na vile vile tuhakikishe tunawaweka watu ambao ni wataalamu wa kuweza kuongea na watoto pamoja na wazazi wao. Tuimarishe maongezi kati ya watoto na wazazi. Lakini jambo la pili pia, hizi sheria zirekebishwe. Hizi sheria once sheria imeshakuwa imewekwa mezani, embu wazazi wasije wakasema tumeshaelewana, tunaomba tu hili la kijamii tukalimalizie nyumbani. Haya masuala ya kwenda kumalizia nyumbani yanawapatia watoto, na hawa watoto wakija kuwa wakubwa na wao watafanya ukatili kwa watoto wao. Kwa hiyo jamii itakuwa na mwendelezo wa ukatili miaka na miaka na haitaisha. Lakini tukianza kuziba mwanya huku chini, basi tutaweza kurekebisha hii tabia ya ukatili kwa watoto. Lakini mwisho niseme kwamba elimu itolewe hata kwa hao waathirika. Mwathirika, mtoto anapoathirika, hili linabaki kuwa donda, linabaki kwenye moyo wake na halitaisha, na ili liweze kuisha ataendelea kulipiza. Kwa hiyo hata atakapokuja kuwa mtoto mvulana anaanza darasa la pili, la tatu, la nne, atakuwa anafanya vile akifikiria kwamba anajifariji, kumbe naye anaongeza tatizo. Kwa hiyo mimi napenda kuishauri serikali hili jambo tuliangalie vizuri sana. Tusilichukulie tu ukatili, ukatili, ukatili. Chanzo cha ukatili ni nini kwenye jamii yetu? Na katika nchi zilizoendelea wamefanya nini kupunguza ukatili? Nchi ya Norway ambako mimi nimesoma, hivi vitu havipo. Na watoto wakifanyiwa hivyo, hata ukimwangalia tu anakuambia why are you looking at me? Mtoto mdogo anakuambia why are you looking at me? Yaani kuonyesha kwamba anajielewa. Kwa hiyo kwa nini unaniangalia? Kwa hiyo watoto wetu wa Kiafrika tuwajengee kuanzia wakiwa wadogo, wajielewe, wajenge ile uwezo wa kushangaa mtu anapotaka kumwambia lolote. Sio hii ya kumwambia unajua wewe ni mjomba, wewe ni mtoto wa kaka yangu, wewe ni mdogo wangu, ngoja nikuogeshe, tulale pamoja, tufanye nini. Mtoto anaona kama ni kawaida. Kwa kweli tunaomba serikali ichukue sheria kali sana na kuhakikisha kwamba elimu inatolewa ya kutosha kuweza kuhakikisha ukatili kwa watoto inaisha, ili tujenge jamii inayokuja tofauti kabisa na hii, iwe ni historia ya masuala ya ukatili kwa jinsia. Asante sana Mheshimiwa Spika kunipatia nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Paulina, nilikuwa najiuliza hapa. Kwa hivyo kumchapa mtoto kibao ni ukatili? Mheshimiwa Paulina, kumchapa mtoto kibao ni ukatili, inabidi aende polisi.
Nimetolea mfano wa nchi zilizoendelea.
Oh.
Lakini mimi sipendi kuchapa mtoto kwa ujumla, kibao, kiboko, naona kwamba ni ukatili, kwa sababu hata huo mkono utakao mchapa unaweza ukamsababishia kutokusikia maisha. Kwa hiyo sijui labda umetoka kwenye stress zako mheshimiwa, sio wewe mheshimiwa, samani, mtu ametoka kwenye pombe zake, kwenye stress zake huko amegongana na warake, anamchapa mtoto kibao, hajui ule mkono aliomchapa nao amemchapa kwa kiasi gani, akamsababishia kilema cha maisha.
Aya.
Nilikuwa namaanisha hiyo Mheshimiwa Spika.
Aya, asante sana. Asante sana.
Lazima tuwe tunaelewana, maana michango hii watoto wanatazama na wazazi pia wanatazama. Sasa na sisi tuwe tumeshatengeneza mazingira pa kumpeleka huyo mtoto baada ya kuripoti kupigwa kibao na baba yake au na mama yake. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Mheshimiwa Michael Constantine Mwakamo atafuatiwa na Mheshimiwa Festo Richard Sanga. Kama muda wetu utaruhusu, tutamalizia na Mheshimiwa Tunza Issa Malapo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza Mheshimiwa Spika, mimi ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya utawala wa serikali za mitaa. Kwa nitajielekeza kwenye taarifa ambayo kamati yetu tumeifanyia kazi. Lakini kabla sijaanza kuchangia, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuiomba serikali, hasa watumishi waliopo kwenye wizara mbalimbali ambazo tumepata taarifa zao, kwamba wachukue taarifa hizi na maazimio ambayo yanapitishwa leo, yanapitishwa na vikao vya bunge na kutoa ushauri unayefaa ili serikali iweze kufikia malengo ya kuwahudumia wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi nitaanza na swala zima la soko la Kariakoo. Mheshimiwa Spika, masoko ya Kariakoo yalianzishwa kwa historia yake mwaka 74, lakini walikuwa na soko moja tu wanalolishughulika nalo, soko la Kariakoo lililoanzishwa na sheria namba 36. Lakini Mheshimiwa Spika, soko hili lilikuwa na wanahisa wawili kwa maana ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia na msajili wa hazina kwa niaba ya serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ambayo imewasilishwa, jiji la Dar es Salaam lilikuwa na hisa 51%. Na moja ya makazi kubwa ambayo walikuwa wamepewa hili soko la Kariakoo, mashirika ya soko la Kariakoo, ni kuhakikisha wanalisimamia soko la Kariakoo na kuyaendeleza masoko mengine ambayo watakabidhiwa nayo. Lakini sote hapa tuko kama mashahidi kwamba shirika hili tangu wakati huo mpaka leo linalisimamia soko la Kariakoo na hatujayaona masoko mengine ambayo yanaweza kawa yalikabidhiwa kwao na yaweze kutoa tija kama ambavyo soko la Kariakoo limetoa tija. Sasa kwenye kamati tumeweka azimio kwamba ni vizuri serikali ikaangalia namna ya kubadilisha sheria hii, badala ya hili shirika kuwa shirika la masoko ya Kariakoo, ikiwezekana likaanzishwa shirika la masoko nchini, ili tukawa na shirika moja kama ambavyo tuna mashirika, kama tulivyo na shirika la nyumba ambalo linatoa huduma nzuri ya ujenzi na uendeshaji wa miradi hii katika nchi hii. Na tutakapofanya hivi, Mheshimiwa Spika, tutatumia shirika hilo kuyaendeleza masoko yote nchini ambayo yataweza kusaidia kupokea bidhaa za wakulima na kuweza kuongezea kipato chao. Leo hii nchi nzima tunafahamu mkulima wa nyanya ya Iringa, mkulima wa mboga mboga kutoka maeneo yoyote, mkulima wa ndizi, wanapakia mazao yao, safari inaelekea Kariakoo, kwa sababu wakulima wana matumaini kwamba soko lile wafanya biashara kwa namna ya miundombinu yake ilivyo, wafanya biashara wako pale na wanaohitaji huduma zao watawakuta pale na wanaweza wakapata kufanya biashara za mazao yao vizuri. Kwa hiyo endapo tutakuwa tumeanzisha kweli shirika la masoko nchini na likachukua jukumu la kuyaendeleza masoko nchini, tunawezekana tukawa na masoko yenye ubora na yenye kutoa tija kwenye kila kanda ikiwezekana. Na kutokana na nchi yetu ilivyokaa na Mungu alivyotujalia, kila kanda ina aina yake ya mazao wanayovuna. Kwa hiyo inawezekana ikasaidia wateja wa aina fulani ya mazao wakasogea kwenye soko lililojengwa kwa ubora mzuri na linalosimamiwa kwa utaratibu mzuri, ambapo wakaenda kuchukua mazao yao na wananchi wale wakapata kipato chao kwa rahisi. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hili genge ambalo ndugu yangu Saasisha amelielezea la madalali, wanaweza wakakosa nguvu ya kumuonea mkulima, kwa sababu mkulima anatumia dalali kumweza kumsafirishia mazao yake kutoka shambani mpaka sokoni, kumsimamia mauzo na yeye kumpatia pesa. Lakini masoko yakiwa yameenea na yana ubora, maana yake wale wanunuzi ambao wanahitaji bidhaa hizo watafuata kwenye masoko ya jirani kabisa. Kwa hiyo ningeshauri Mheshimiwa Spika kwamba lile azimio la kamati ambalo ni azimio la bunge la kuomba serikali kupitia na kuona namna bora ya kuanzisha shirika la masoko nchini Lifanyiwe kazi kwa kina, kwa sababu linaweza kutuletea tija kubwa sana kwenye nchi. Kwa sababu tulipokuwa tunapitia taarifa ya masoko, soko la Kariakoo kwa mwaka wanaingiza bilioni 4 kwa taarifa ambayo wale waliwasilisha. Sasa tungekuwa na masoko mengi kwa nchini ambayo kila soko limesimamiwa vizuri, maana pato la taifa lingeongezeka. Kwa hiyo ni vizuri sana wataalamu kwenye hizo wizara wakatusaidia kuhakikisha wanaweza kusimamia hili azimio na likatekelezeka vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumeona kwa wachangiaji na kwenye taarifa kuna swala hili linaloitwa la madalali. Tumeona serikali kupitia Wizara ya Kilimo inavyoamua kuhakikisha kwamba wakulima watengenezewe mazingira bora ya kuzalisha. Zoezi linalofanywa na serikali leo la kuhangaika na usambazaji wa mbolea, la kuhangaika na upatikanaji wa mbegu bora, kama tutakuwa na masoko yanayosimamiwa katika shirika moja zuri, hizi kazi zingeweza zikaratibiwa vizuri na zikafanywa vizuri kabisa, na kwa wakulima wangelima kwa vizuri zaidi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Spika, kuna chombo hapa kimetajwa, bodi ya mikopo ya serikali za mitaa. Chombo hiki nacho kipo pale TAMISEMI. Ukiangalia historia inaonesha kimeanza kutoa huduma mwaka 1965, lakini imetoa mikopo kwenye halmashauri 57 tangu kianzishwe. Lakini katika hizo halmashauri 57, halmashauri 12 mpaka leo zinadaiwa. Ukipitia ile taarifa, sisi tulikuwa kwenye kamati, ukiangalia mikopo iliyokuwa inatolewa na hii bodi ya mikopo, na ukiangalia jinsi pesa zile zilikuwa zinakopwa na halmashauri na jinsi zinavyotumika, hakuna tofauti kabisa na kilio tunacholia leo, kazi inayofanywa na SACCOS mbalimbali zinazoshindwa kuendelea. Kwa sababu mtu ameanzisha halmashauri inakwenda kukopa kwenye bodi hii, anakopa pesa za kwenda kufanya ukarabati wa gari. Sasa tija hii inapatikana wapi? Matokeo yake wanashindwa kurejesha mikopo, bodi inashindwa kujiendesha, bodi inashindwa kuwa na uwezo wa kuongeza vyanzo vingine, kwa sababu wakopaji walipeleka pesa zile kwenye miradi ambayo haitoi tija. Sasa kwa sababu haitoi tija, manake fedha zimeshindwa kurudi. Lakini ukiangalia bodi hii, chanzo chake cha mikopo eti ilikuwa ni michango ya halmashauri husika. Sasa hebu tuangalie, halmashauri zimechangia nyingi, lakini zilizokopeshwa mpaka leo halmashauri 57. Hivi yule ambaye tangu ianze hii bodi mwaka 65 hajawahi kukopeshwa, anachangiaga tu, anawatawazi hilo wazo, hiyo nguvu ya kuchangia anaitoa wapi? Kwa hiyo mimi nafikiri ningeshauri kwamba serikali ione namna bora ya kukisimamia hiki chombo, na ikiwezekana kikiongezee vyanzo vya mapato. Lakini pia kuna kazi tunahangaika nayo sasa hivi ya asilimia 10 ya mikopo ile. Wengi wabunge wanalia kwamba ile idara iliyopewa kukopesha inapata, kumbe TAMISEMI tuna chombo kinaitwa bodi ya mikopo. Kwa nini tusijifunze tukakiongezea nguvu hiki ikasimamia mikopo yote ikiwezekana na hiyo, ili iweze kwenda kwa tija kwenye maeneo yanayostahili, ili kakusanywa zile fedha zikaonekana tija yake. Lakini
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa muda umekwisha, naunga mkono hoja.